Nikisema rasmi muziki ulianza 2002 nitakuwa niko sahihi?
Yeah, mimi I wanna put it general kwamba mimi nimekuwa nikimsikiliza Remmy Ongala, na msanii wa kwanza kutembea Ulaya mara nyingi kuliko msanii yoyote Tanzania that time.
Mm. Mm.
Na the art of his face and culture na ule mwonekano wake na Versace alizokuwa anavaa na madude ambazo leo mtu anavaa tena.
Vya Unyamwezi.
You see that there was somebody who has left that legacy behind for a long time that you should always give respect. Rest in peace, my father Remy Ramadhani Mtoro Ongala, bamuto ya kwetu kabisa.
Ongala.
Kuna mama zetu ambao walikuwa wanaimba taarab.
Mm.
Nimekuwa kwenye milima ya Tanga, Muheza, Masimani, nikiwa naenda shule Masuguru, nasikia sauti ambazo unasema huyu labda Umm Kulsum au Rukia Ramadhan. Vipi nikisema kwamba na yeye hafanyi au hana hiyo daraja?
Mm.
There is no end to this or momentum to this.
Mm.
If you are good at it, it's like a bicycle.
Yes.
So sidhani kama hiyo theme yako ni sawa, lakini ulichangamka na kuchonga barabara miaka ya 2000 kwenda 2010 na hapo moja hapo mbili tatu nne.
Mm. Okay. Nachokisemea hapa ni kwamba rasmi ile kuingia kwenye soko la muziki na kufanya kama biashara kwako wewe Chillah ilikuwa ni 2002, sio? Hapo niko sahihi?
My bad, my bad, my bad. Mimi wanatangulia sana mbele.
Mm.
I'm sorry.
Sawa sawa.
Yes. Yes.
Sawa. Kabla hatujaenda kuanza kufanya muziki ama Chillah hajaingia huko kwenye muziki, kuna ndoto ambazo alikuwa nazo. Pengine tutaka kufahamu wakati huo ukienda shule kufanya hivi, ulikuwa unatamani kuwa nani?
Mimi natoka kwenye familia ya madaktari, marafiki wa mama zangu, baba yangu.
Mm.
Natoka kwenye familia ya mpira.
Sawa sawa.
Baba yangu mdogo ndio kocha wa IF, ndio kocha wa Mtibwa, ndio kocha under 17, alirudi na kombe ya vijana hapa.
Mm. Mm.
Baba yangu mzazi amecheza Young Africans kwa mafanikio, akina Manara, akina Bon Kwasa. Baba yangu mdogo Adam Katwila amecheza FC Leopard Kenya.
Mm.
Kaso amecheza Dubai. Mimi nilikuwa nataka nipige, lakini kuna siku moja nilipigwa ngwala hiyo. Manake ule sio mtama, ile ngwala, ile ngwala.
Kwenye mpira hiyo.
Alafu wa pili akaja kama Jet Li, nikaona sasa
Mm. Unacheza Shaolin Soccer.
mtoto wa kina Katwila vunja vunja, kaona.
Kwa ile fame ya ukoo ilikuponza vile.
Kaona ngoja nikwambie kuna option ya pili, acha nifanye muziki. Blaza man, sasa nilikwambia blaza man, nikamwambia hamna shida. Lakini kama mpira huu wa zamani unakuwa tena tunacheza kama mpaka hiyo hatari, una viatu peku peku, sio sasa hivi watu wanaenjoy wanashindwa kucheza mpira.
Mm. Sawa sawa.
It's a shame. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba I had options, lakini maisha ya mtaa na adha na mitihani na kukaa pale Zero Brain, unakaa kuanzia asubuhi hadi jioni, chips sahani moja ile mnakula watu 14 na Hashim Thabiti akiwemo.
Mm. Mm.
Imagine mkubwa wa Hashim Thabiti alafu atie mkono wake pale.
Yeah.
It was a very hard life kuishi na machokora chini ya meli kule feli,
Mm.
gerezani kule tumelala. Shalala mageto kama 7,000 hivi mpaka wengine yani unaona kabisa hii hatari na umesurvive. Hujawahi kuingiliwa kinyume cha maumbile, hujawahi kumwingilia mtu kinyume cha maumbile, hujawahi kumletea mtu shida, hujawahi kumletea mtu matatizo, hujawahi kupata kesi.
Mm.
Unasikia tu tunamhitaji huyu, anaenda jela anatoka.
Mm.
Tunamhitaji huyu, anaenda jela anatoka. Lakini you didn't want to choose their habits. It's just that you were in a wrong place, in a wrong time, in a wrong zone, in a wrong world, in a wrong Amazon, with the wrong people.
Mm. Chillah, mtaa umekulea.
So the knowledge from the street imenipa ustamilivu hata pale ambapo things went bad.
Mm.
I could resist and say, Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Jazakallahu kabla baada na ziada, simama na mimi kipindi hiki.
Mm.
Si umeelewa eh? Cha njaa na dhiki. You understand what I mean?
Yes.
Kuna malezi nyuma mazuri, ya juu, ya chini, ya katikati.
Mm.
You come to adopt every situation. Those songs came from those situations. Kuna maisha mengine sitaki hata kurudi nyuma kuzungumza, na nilikupa 1 hour.
Mm.
So I am looking at my watch also.
Okay.
The lower you go deeper, the lower your time is tick tock, tick tock. Because every second to me now is business. I told you in the phone clearly, and I'm saying it to the world.
That's true. Yes.
These are deep things.
Unaweza tukumbusha kidogo ile ulinizaa wewe ukanikataa.
Nimejaribu, nimeshindwa, kumsamehe mimi siwezi, na siwezi mhukumu, namwachia Mungu Baba, namwachia Mungu mwinga wa yote. Ah, si ulinizaa wewe ukanikataa, sasa iweje? Ulisema Bizman alivyokuja alisema kama ni Q Chief anytime.
Yeah.
You know why?
Mm.
The other reason. Umesikia hizi njia ninavyopotea.
Mm.
Mkongo sio Mkongo, Mbongo sio Mbongo, Mluguru sio Mluguru, Mdengereko sio Mdengereko, jini sio jini, malaika sio malaika, mtu sio mtu, binadamu sio binadamu, katikati sio katikati, pembeni, juu sio chini.
Mm. Mm.
Ilimconfuse. Never heard such a beautiful voice before. So thank you for the compliments.
Sasa na pia alikuwa feature. Okay.
Thank you.
Busy man.
Alafu kwenye kinanda Bizi mjua anakitengeneza mwenyewe kama Mchina. Yaani watu wote wanapiga kweli vinanda, lakini ukigusa tu yeye anajua kabisa akapita Mwenge, anakuwahi Mbagala.
Mm. Busy man. Maua yake kokote aliko sasa. Unadhani nini ambacho watu hawakifahamu kuhusu wewe? Na mm.
People know too much. And sometimes they think they know more than they do.
Mm.
But sometimes they are right, because if people love you, they will seek for information at any cost to know you more and more and more and more and more and more, which is not bad.
Mm. Okay.
Lakini if I didn't know myself, how could they know me that fast?
Mm.
Have you ever asked yourself such a question? Kama mimi sikuwahi kujijua,
Mm.
ndo nimejitambua sasa hivi na kujua kwamba okay, all this time, all this pain, all these sufferings, hatua zote, kumbe kuna kitu nyuma.
Sasa.
One day
Mm.
nilikuwa natakiwa kwenda kuperform Ufaransa kwenye show Paris.
Mm.
Kulikuwa kuna organization ya watoto wanaugua ugonjwa mmoja unaitwa autism.
Mm.
Na kuna kaka yangu mmoja na mke wake wakasema, we have been watching your interviews and how you are able to express yourself. Though there are so many challenges and unreasonable, stupid questions that you come across them humbly and you speak and you make people understand and it reaches to us in a positive way.
Mm. Okay.
Nikamwambia why so? Akasema tunataka tukupe ubalozi wa hawa watoto.
Sawa sawa.
Nikamwambia
Mm.
what is autism? Nilikuwa niko kwenye hatua zangu za mitihani yangu.
Sawa sawa. Mm.
Akaniambia you can Google na kucheki na nini. Nikaangalia nikaona ni maradhi fulani hivi ambayo sio mazuri kabisa kwa mtoto. Nikasema mwanangu anaweza akapata. Kwa hiyo nikakubali. Kwa hiyo wakanitumia mwaliko.
Mm. Sawa.
By the time wananitumia mwaliko natoka kwenye mtihani pia.
Mm.
Nikawa pasipoti yangu imeisha. Nikasema nimpigie baba yangu mzazi Mr.
Mm.
Shaban aweze kuniambia labda anaweza kurecall nilimpa yeye, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye ghetto na kwenye hali mani ngumu sana.
Mm. Sasa.
I couldn't keep property ya serikali ghetto, ikipotea mtu akienda kuiba akiingia naye anaonekana Q Chief kafanya uhalifu.
Sasa.
Well, what happened was like very weird. Ilikuwa saa 7 nimetoka msikitini na mzee katoka msikitini, lakini yuko ndani anakandwa miguu na mjukuu wake mwingine.
Mm.
Kwa hiyo nikamuuliza K, babu yuko wapi? Akaniambia yuko ndani. Kuuliza mashangazi zangu, akaniambia yuko ndani. Nikapita nikamwamkia, nikaanza kumchua chua kidogo, kumlaghai, kuulizia kilichonipeleka.
Mm.
Alikuwa sijaenda karibu miaka 2, lakini tunawasiliana.
Mm. Sasa.
Rest in peace, ametangulia mbele za haki. I miss you.
Amen.
Akaniambia mimi passport yako sina, na ya zamani kabisa ulokuja nayo kutoka Botswana. Nikamwambia I don't need that one, nahitaji hii hapa katikati kabla ya hii ya blue.
Mm.
Akaniambia sina. Nikawa nimechanganyikiwa, najua sasa ndo nimekosa mwaliko, hauwezi kuja bila passport na nini kila kitu. Basi nikawa nimekata tamaa. Wakati naondoka inakaribia saa 10, nikasema ngoja ni swali tena kwenye gari yangu. Natoka kuswali tu nikutana na miss call. Bwana, babu yako anakuita hapa, anasema kuna kitu kinaweza kukusaidia.
Mm.
Kitu eh. Kwenda nikaongea naye, akaniambia kuna karatasi ya ubini. Hii karatasi inaweza ikakutambulisha wewe kwa ni raia, kwa sababu ukoo wote uko hapa.
Mm. Hey. Mm.
Nikasema yeah, it could be useful. Nikachukua ile karatasi
Mm.
nikapaki pembeni bwana. Nikaenda Koko nikatulia, agiza vitu vyangu kidogo, nyama kidogo, biere kidogo. Nikasoma kuanzia paragrafu ya kwanza, jina limeandikwa Ilula Katumbi.
Mm.
Ilula maana yake nilivyokuwa kabla naanza interview nilikwambia mimi nina Ukongo, Utanga, Unyamwezi na Utanzania.
Katumbi. Mm.
Mwenyezi Mungu tu aliniongoza kupitia watu kwamba nenda utajijua taratibu, kwa sababu unapata tabu, labda kuna vitu ambavyo vinakusumbua au vinatokea na hujui spiritually au whatever ambacho kinachokusumbua kinachokufanya wewe uwe hivyo. Labda msukumo wa kusoma ile paragraph ya kwanza nimemaliza, nikasema hii mbona kama Kongo.
Mm.
Nikashuka kweli, nikashuka kweli, nikaingia paragraph ya pili, vizazi vile vilivyokuja. I'm talking about miaka 100 nyuma, pengine 120.
Sasa.
Nikashuka ina peji kama 5 6.
Mm.
Nikashuka, majina yana change change. Lakini KK imebaki pale pale, Katumbi, Katwila imebaki pale pale.
Mm. Mm.
Si unajua watu wanazaliwa vizazi.
Sasa.
Ikafika paragraph ya mwisho, ya pili kuja mwisho. Pap. Pale ndo panaponihusu.
Mm.
Pale ndo nilipojijua mimi nani. Mimi natokea kwenye misitu jamani. Tabora kwenye ni msituni, kuna majoka, kuna miti, kuna wazee, kuna machifu, ni uchifuni.
Mm.
That's first.
Sasa.
Alafu remember tunatokea Kongo zaidi. Sio Manyemani Mboka Manyema. Kongo yenye Kasai ya Katumbi Moses. Kwa hiyo kilichotokea, ile page inasema kuna ufugaji, kuna mamlaka, kuna uongozi na ufalme na uchifu.
Sasa. Mm. Mm.
Na babu yangu ndo alikuwa chief Hila,
Mm.
ambaye alikuwa anafanya tiba, watu duniani wanatoka mbalimbali wanakuja pale kwake.
Mm.
Lakini alifika vipi Tabora? Na yeye anaitwa Katumbi. Historia nimekwambia ilipoanzia na nikakwambia nilipoisomea paragraph ya mwisho ambayo ina connect na mimi kwenye Katwila.
Sawa sawa. Mm.
Siku moja chief wa Wanyamwezi alikuwa anapata hatua ngumu sana. Kuna simba wa ajabu ajabu alikuwa anaingia kwenye boma, anachukua watoto usiku, kina mama, anachukua mifugo. Ni mmoja tu. Kwa ngome yao na silaha zao za kijadi za kimila walikuwa wanaamini kabisa Nimesoma pale, ndio nakuhadithia kilichoandikwa.
Sasa.
Walikuwa wanaamini kabisa huo ni ubini alionipa mtu mzima wa miaka 100. Babu yangu amekafa na miaka 100. Ndio ananipa karatasi imechoka. Lakini alivyoitunza, maana alipoitoa mimi mwenyewe nilijua this is special. Yaani namuona kabisa anatoa mzigo wa kifamilia na nikabidhi kitu ambacho huwezi kupewa, mimi nilipewa. Na ilikuwa ni siri baina yangu na Mungu jinsi gani ya kuweza kubadilisha maisha yangu.
Sasa.
Paragraph inasema walitafuta waganga wote na watu wote jinsi gani kumkabili yule mdudu, lakini alikuwa anafanya ile kazi kila siku. Kwa hiyo iliwalazimu waelekezwe, tokeni ingieni Kongo, kuna mzee mmoja mkamchukue anaitwa Katwila. Ndio anakwenda kuchukuliwa. Na alipokuja kuchukuliwa kijana, yani familia nzima inashangaa kwamba mtemi wetu ndo anaondoka, wanampeleka wapi? Naye mwenyewe lakini hana jinsi. Oda imetoka, chifu wa Wanyamwezi anakutaka, the great.
Toka.
Mwanaume anatoka anakwenda pale, anabeba zana zako zote, anakwenda pale, anakwenda usiku, analala, anaelezewa, bwana, imeshindikana, utaweza kufanya hii? Anaambia hii kazi ndogo sana, si mmeelekezwa kwangu mimi ndo Ilula Katumbi Chirula. Ule mzee wa watu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, anakwenda mwenyewe polini kumfuata, hajamsubiri. Alafu anambia akachukueni kichwa.
Nimeshamalizana naye.
Mimi nimeshamalizana naye. Yule alikuwa ni mdudu wa miujiza, mnachezeana. Kuna mwenzenu mmoja master anataka mamlaka na wewe ni kuna powerful, lakini sasa kawaida hauwezi kuondoka kama umefanya kazi kubwa katika kijiji cha watu bila kupewa ufalme na mamlaka.
Sasa.
Pale ndipo uchifu ulipopatikana. Alipewa boma yake na akapewa mke na akaanza maisha yake Tabora. Ndio sisi Wanyamwezi.
Ndio mkazaliwa pale sasa.
Lakini Kongole mixer.
Betisha sana.
Sasa hii story ina relate na kitu kimoja. Watu wanaulizaga kwa nini unajiita Q Chief? Mimi kwetu ni chief kabisa kwa sababu nimeteuliwa rasmi na wazee kuwa chief. Na hii spiritually imekuja kutokana na babu yangu.
Sasa.
Kwa hiyo apart from music, I sit down and heal people. I have so much science within myself. Ndio maana unaona kuna mazonge mengi sana yanaendelea endelea. Kwa sababu ili nifanikiwe kwenye lengo la kimziki ni lazima nitokee chini kwenye mamlaka yangu kuwasaidia watu ndo yangu yaende. So there have been so much controversy on me. Why? Kwa nini anasema? Lakini the story ambayo unasema what they don't know about Q Chief is that and simply ukigoogle hapo utagundua kuna machifu wa Kinyamwezi wanavaa hivi vitu hapa. Kwa nini umenisumbua muda huu?
Hii sio kwa ajili yangu.
What? No. Unajua unaongea na nani?
Ni chifu.
Can you tell the people who I am? Then you are very familiar with who you are talking to.
That's true.
It seems they don't know. And I don't have time to make them know. You ask, this is why nimekujibu. Lakini can you prove anything ambacho wewe kweli nasadiki kusema kwamba yes, huyu jamaa amekaa hapa, hata mimi kuna hisia fulani spiritually nazisikia ndani yangu?
Kuna vitu ambavyo vinaonekana.
Ndio maana mimi nina battle sana na wasanii wenu. You know why? Because they are fighting my energy. I have a good heart. This is why nimepewa hii. Hii upewi kama una roho mbaya au nia mbaya, because you can use it bad to other people.
Sasa. Yes.
I only heal. I don't mislocate people's brain. Lakini wao wanatumia kauli zao na mamlaka na pesa vibaya. Si unanielewa nini nazungumza?
Sasa.
Kwa hiyo mimi nakuagiza wewe kwenye kipindi chako waambie, na wanajua kama Chege Tale. I know you know. Ambie hili jini nusu mzimu nusu mtu, you are wasting your time.
Sasa kupitia
Utajiri sio pesa peke yake. If you can help you know the difference between me and a doctor is very logic simple. Daktari anatumia vidonge na pills, mimi natumia science yangu ya aina yangu.
Blessed by God with no education. Ni mizimu na kwetu mmenichagua. Sasa ghafla mtu anakuchukulia yule ambaye ulikuwa kule, aliopitia zile hatua, anaona how come ghafla ubadilike uwe chief. You should have asked me wakati najiita Q Chief siku ya kwanza nilivyojitabiria, nilikuwa najua kama ninatokea kwenye familia Q Chief.
No.
So I'm asking you, who do you call me?
Ni hizo spiritual ambazo zimekuwepo. Ni hivyo vitu ambavyo vimekuwa ndani yako vinakuendesha.
Alafu watu wanataka kukuendesha wewe. Ndio tunakuwa tunapishana hapo kwa sababu sijui unanielewa.
Basi chief, tunaomba ukae. Bwana chief, tunaomba ukae.
Sometimes kwa wema wangu pia ninaotenda